Tumeshinda kwa damu ya Yesu. Tunaendelea na neema Mungu aliyotupa mimi na wewe, tuendelee kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo tukijifunza. Na tumepata neema kuendelea na mafundisho mbalimbali ya kuhusiana na ndoto, ndoto na tafsiri zake. Inawezekana hata wewe mwenyewe unaota ndoto nyingi sana na hujui tafsiri ya zile ndoto unazoziota. Lakini kwa kuwa Mungu ametupa neema sawa sana, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inazungumzia, anasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa watu wote. Kwa hiyo Mungu ametupa neema mimi na wewe kuota ndoto na kuelewa ile tafsiri ya ndoto kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu. Anayetafsiri ndoto zetu ni nani? Anayetafsiri ndoto zetu ni Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Nini kinachotokea? Hapa ninakupa muongozo tu wa ndoto common ambazo watu wengi wanaziota. Sikutafsiri ile ndoto uliyoiota wewe. Ninakupa ili wewe upate maarifa kufahamu hiyo ndoto ukiota ni nini, lakini siwezi kuelezea ndoto zote kwa sababu sijui ulichokiota, lakini nakupa mwangaza ili ukiota ndoto inayofanana na hii, angalau umepata mwangaza wa kujua hii ndoto tafsiri yake ni nini na kukusaidia ili ufanye nini baada ya kuiota hiyo ndoto. Leo nataka nizungumzie ndoto ukiota unaibiwa. Umelala kwenye nyumba yako ukaota unaibiwa. Hii ndoto tafsiri zake ziko mbili. Kwanza tuanze kuitafsiri katika roho. Tukitafsiri katika roho, nyumba inawakilisha mwili wa mtu. Nyumba inawakilisha mwili. Biblia inasema hamjui mwili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, maana miili yetu ni nyumba ambaye ndani anaweza kukaa pepo au ndani anaweza kukaa Roho Mtakatifu. Tukitafsiri katika roho ya kwanza, tafsiri yake maana yake huyu mtu anapata uvamizi katika mwili wake, anapata uvamizi katika roho yake. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mtu wa Mungu. Yohana 10:10, Biblia Takatifu inasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Unaona? Maana yake unaota unavamiwa. Kwa hiyo kazi ya mwizi ni nini? Kazi yake kuja kuvamia kwako. Anasema mwizi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Alafu sasa Mungu anasema pia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza sura ya 10. Anasema tazama nimekuweka wewe kwa kusudi la kubomoa, kuharibu, kujenga na kupanda. Kwa hiyo mwizi kazi yake anakuja kuharibu, anakuja kuharibu, anakuja kuvunja. Mwizi anapokuja kwako aje na taarifa kwamba nakuvamia sasa hivi bwana, nakuvamia kesho usiku saa 8. Kwa hiyo jiandae, mimi nitakuja kukuvamia, aje na taarifa. Kwa hiyo pepo linapotaka kukuvamia wewe aliji na taarifa, linakuta tu linapata mlango wa kukuingia wewe la kuvamia. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza Mungu anakuonyesha na hao waizi wanasimama kama mapepo au wanasimama kama majini, inasimama kama roho chafu. Inakuja na kuvamia mwili wako kwa sababu nyumba ni hekalu, nyumba ni mwili. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza, kuna uvamizi umeupata katika msimu wako wa maisha, kuna uvamizi umeupata kwenye mwili wako, ambaye uvamizi huu unaweza ukaleta magonjwa mbalimbali. Nimekuambia vitu vingi vinaanza usiku katika ndoto. Magonjwa mengi unayoyaona leo yanaanza usiku. Changamoto nyingi unazoziona leo zinaanza usiku. Kwa hiyo mwizi shetani anakuja anapanda, anapanda uharibifu, anapanda magonjwa. Kwa hiyo unapoota ndoto kama hii, unavamiwa nyumbani kwako, unaibiwa, manake katika ulimwengu wa roho ule uvamizi, kuna vitu vizuri vinatolewa kwako, kuna vitu vinaibiwa kwako, kuna spiriti zinataka zitawale mwili wako, kuna mapepo yanataka yatawale mwili wako, kuna vitu vizuri vinaibiwa katika maisha yako. Aidha kazi ikawa inaibiwa, aidha biashara inaibiwa, au mali zako zinaibiwa. Ama katika roho yako kuna pepo katika mwili wako kuna vitu vichafu vinaingia, na vinaingia kwa kusudi la kuharibu maisha yako. Tafsiri ya pili ya ndoto hii, ukiota hii ndoto kwa tafsiri nyingine, inawezekana kweli siku za usoni utaibiwa. Kama ulivyo unaibiwa TV, unaibiwa nini, vitanda vyako, unaibiwa vyombo vyako, ni kweli inawezekana ikafika kipindi waizi wakakuvamia wakakuibia. Sasa kwa tafsiri hizi zote mbili unatakiwa ufanye nini ili usiache tu hii ndoto? Cha kwanza, omba uvamizi wote katika mwili wako, ung'oe huo uvamizi. Tumia kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Ng'oa kila uharibifu wa shetani katika mwili wako. Maombi ya pili, omba kuzuia usiibiwe na mtu yoyote ule. Usiibiwe mali zako, biashara yako, kazi yako, vitu vyako vote, vyeti vyako, vitu vyako vote vilivyopo ndani ya nyumba yako visiibiwe. Kwa kuomba haya maombi ya aina mbili, ikiwa ile ndoto ni kwa sababu ya kupandikizwa vitu au kuibiwa vitu katika ulimwengu wa roho, kuibiwa mali zako, kuibiwa vitu vyako katika ulimwengu wa roho, maana yake utapata msaada, utakuja kuibiwa. Ikiwa ni kuibiwa vitu vya tukisema vitu katika ulimwengu wa roho, vitu visivyoonekana. Mfano, ukaibiwa vitu visivyoonekana ndani yako wewe, ukaibiwa vitu ambavyo vingeweza kupelekea kwenye mafanikio. Mfano, mtu akaja akaiba nyota yako, akaja akaiba kipawa chako, akaja akaiba karama yako, akaja akaiba vitu vile visivyoonekana. Unaomba Mungu kwamba Baba, ninaomba kila wizi, kila uvamizi wa shetani ndani yangu ushindwe.
Namba mbili, unaomba kutokuibiwa mali zako, na Mungu wa mbinguni atakusaidia hii ndoto. Kumbuka, unapoota ndoto yoyote ile usiipuuzie, bali msihi Mungu akupe tafsiri sahihi ya ile ndoto ili uweze kuomba. Kama ni ndoto mbaya uikatae isitokee kwenye maisha yako, na kama ni ndoto nzuri ameota mtu yoyote, umeota wewe kuhusu maisha yako, omba Mungu ile ndoto idhihirike. Unaweza kuendelea kucomment kama unataka ujue tafsiri fulani ya ndoto au upate huduma ya maombezi. Unaweza ukaangalia hiyo namba inapopita hapo chini, inatumika WhatsApp. Utaichukua ile namba, utaiandika, utanitafuta na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Ikiwa na jambo lolote ile, unaweza kuendelea kushare mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo endelea kushare na kucomment ili Bwana aendelee kuwafungua watu wengine katika neema na katika mafundisho sahihi ya neno lake, haswa katika tafsiri na ndoto na masomo mengine ambayo yatakuwa yakiendelea. Tumeshinda kwa damu ya Yesu.